Bwana Yesu asifiwe. Wanasema aliko yuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni damu yake iko na uhai wake Yesu. Amen.
Amen.
Tunafanana na yeye wakati unaponatumia hiki kikombe cha damu ya Yesu Kristo, unafanana na Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote ambacho kiko ndani yako, kazi ya damu ya Yesu Kristo huwa anasema ni moja tu ndani ya mwili wa mwanadamu, ni kuondoa uchafu, maroho, chochote ndani yako kisicho chema kinang'olewa na hii damu, kinauliwa na hii damu, alafu Yesu Kristo anaweka uhai na uzima wake ndani yako. Unafanana na Mungu. Mungu ana magonjwa, unafanana na yeye moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni wa ajabu tu. Zile vitu ambavyo ameviweka hapa ni vyake, vikubwa, vikuu. Amen.
Amen.
Ameweka viungo vipya hapa kwa huu mwili wake, nyama, kipande cha nyama ya mwili wake. Amen.
Amen.
Wanasema ya kwamba wewe unaona nini? Amen. Wewe unaona nini? Waona nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninachoona hapa ni kipande, vipande, vipande vya nyama ya mwili wa Kristo Yesu. Eh?
Amen.
Hivyo hii ninachotazama hapa sioni divai. Mimi ninaona kitu kinaitwa damu ya Yesu na iko na uhai, inapumua. Amen.
Amen.
Chochote ndani yako kilichokufa, iwe ni viungo, iwe ni biashara, iwe ni wewe, ni kitu gani kilifanyika kwako? Tumia hiki kikombe ukifika kwenye madhabahu haya, husika kwa hicho kikombe cha damu ya Yesu. Chochote kilichokufa kitaishi hivyo hivyo. Amen.
Amen.
Ni wa ajabu Yesu. Baada basi niziombe tu kwa jina la Yesu Kristo. Baba yangu nasema ni asante mtakatifu. Yesu, masani yako na majira haya. Yesu ambao ulitenga hata kati ya ulimwengu kote. Bwana Yesu, umeandaa damu yako na umeandaa mwili wako, vipande vya nyama ya mwili wako. Yesu ni kwa ajili ya ulimwengu. Bwana Yesu, vile Bwana Yesu ambavyo mfalme umetengeneza ni wewe mwenyewe. Yesu Kristo, tunapotumia damu yako hii, kipande cha nyama ya mwili wako hiki, Bwana Yesu, tufanane na wewe vile ulivyo tu. Baba yangu, tunapotumia Bwana Yesu mfalme, tufanane na mwili wako vile ulivyo. Mwili wako una ndoto chafu, ndoto chafu zikang'olewe zote na ziondolewe. Mwili wako una ndoto mbaya Bwana Yesu, tukawe Bwana Yesu na maono makubwa. Mwili wako una umasikini au una viungo ambavyo vinatuuma. Yesu wangu, viungo vipya viwe vyetu ghafla tunapotumia damu yako na mwili wako, ni kwa utukufu wako Yesu, tufanane na wewe vile ulivyo kwa ajili Bwana Yesu, tunapotumia damu yako hii ya uhai, uhai ukaingie ndani yetu, mifupa ikaunganike, figo zipone Bwana Yesu, ndoto mbaya zote ziondolewe, utasa ufanyike mavumbi na ndoa zipone Bwana Yesu. Achilia nyota nzuri kwa watu wako, wachilia uhai kwa vyote ambavyo vilikufa na laana zote zikakatike ghafla. Tunaposhika katika damu yako hii, kikombe chako cha uhai, katika jina la Yesu Kristo unapotumia Bwana Yesu, na siombea kwa utukufu wako in Jesus mighty name. Amen. Amen. Naomba tupeane kwa haraka kwa ajili ya masaa. Bwana ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Yesu wangu.
Bwana, ni wewe tu
Bwana, ni wewe tu Yesu wangu. Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Yesu wangu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Yehova Shama, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Adonai Bwana, ni wewe tu Bwana,
Ni wewe tu
Adonai, ni
Ni
Bwana,
Ni wewe tu.
Jehova Shama,
Bwana, ni wewe tu.
Bwana,
Ni wewe tu.
Bwana,
Ni wewe tu.
Neema hii ni ya Yesu Kristo tu. Amen. Yeye ndiye jamani, kunaye Mungu. Amen.
Amen.
Kwa kupitia kwa damu ya mwanawe Yesu Kristo na kipande cha nyama ya mwili wa mwanawe Yesu Kristo tunao uhai. Amen.
Amen.
Chochote chako ambacho kimekufa kitaishi tu kwa kutumia hicho kikombe na kutumia hicho kipande cha nyama wa Yesu, mwili wa Yesu Kristo. Uko na uhai, uhai unaingia ndani yetu moja kwa moja. Kiko na uzima, kiko na ufanisi, kiko na nyota nzuri ndani yake, kiko na nyota ya utawala. Kile kitu Yesu Kristo nimekiona akiweka hapo, najua mimi na nguvu ambazo ziko pale ndani, najua. Amen.
Amen.
Natamani sana ufungue nami katika kitabu cha Mathayo 26 na mstari wa 6, mstari wa 26. Matthew 26 verse 26. And as they were eating, Jesus took bread, blessed and broke it and gave it to the disciples and said, "Take it, this is my body." Inua huo mwili wa Yesu Kristo.